Kwa hiyo wewe usifuati namna ya dunia hii. Biblia imesema mtu yeyote akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Unavyopenda dunia, unavyopenda maendeleo, unavyopenda kuenenda sawasawa na watu wanavyokwenda, wewe jua tu kumpenda Mungu hakumo, hata kama wewe ni wa kanisani. Wewe umejiunga tu na dini hiyo, lakini wewe hujaokoka. Wokovu lazima ukunyime baadhi ya starehe. Wokovu lazima ukunyime baadhi ya furaha ambazo unaziona hivi vitu ni vya muhimu. Umeokoka bado ni mzinzi, umeokoka bado una kila tabia mbaya, umeokoka bado unajikirimu, na hapa bado umeokoka, na hapo unajiita unakwenda mbinguni. Yesu asifiwe. Na haya sasa ni ya kitoto. Umeokoka bado huku ni mchawi, unasema jilinde nami nitakulinda. Umeokoka bado unatafuta kuweka dawa kwenye mwili za nini? Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunakwenda kujitafutia, lakini nataka nikwambie, shetani hana wema na mwanadamu, hana. Yaani jilinde vyote unavyojua, shetani hana jema na wewe. Atakufurahisha kwa kitambo kidogo, lakini mwisho wa siku amekubebea kitu ambacho kitakachokuangamiza. Nikusihi sana, madhara ya mtu kufuata namna ya dunia hii, moja, yanakupeleka mbali sana na Mungu. Yaani yanakufanya uone ya dunia yote ni sahihi kuyafanya, na wakati utakapoyaona ya duniani hapa ni sahihi mengi kuyafanya, jua wewe uko mbali sana na Mungu. Ndio maana mimi inafaga nikikaa, inafikaga wakati naona karibia kila ninapogeukia ni uovu tu. Ndio maana mtu ambaye uko na Mungu hapa duniani hapa, huwezi ukakaa unacheka kila kitu kinachoendelea, kwa sababu mpaka uongeaji wa watu wengine, shetani tu anatembea. Sasa maisha haya tunatakiwa sana tujue nini ambacho tunachokifanya na kinatupeleka wapi. Angalia hata baada ya wewe kuanza kutenda nayo yatenda. Umekunywa pombe unasema kwamba ni maendeleo. Unazini sana unasema kwamba I say hivi vitu vina maana sana. Kumbuka Tatu anasema madhara ya mambo ambayo unayaona kwamba yana maana. Okay, sawa. Umesema kwamba kulewa kuna maana. Kulewa I say ni starehe. Baada ya kulewa umeenda umefanya ajali, starehe imekuishia wapi? Ama hujafanya ajali, umeshikwa na polisi, umewekwa ndani, wamekuharibia rekodi ya driver's license. Faida gani? Umeona kulewa kuna faida, lakini madhara yanatokea. Hiyo ndio maana ya wazanipo kuna amani. Hapo ndipo uharibifu unapowajia ghafla. Unaona kwamba kuzini kuna maana. Ase ni kizini, ase kuna maana. Umezini, umeangukia kwenye ugonjwa, ama umezini, umepeana ujauzito, wanawake watatu, wanne, watano Marekani hii. Child support hiyo. Faida gani? Ulizani kwamba kuna faida ya kuzini, umejikuta umeangukia kwenye child support. Maisha yameanza kubanana. Ina faida gani? Okay, umezini sana binti, umejikuta umeolewa. Umeona ese nimeolewa. Kwenye ndoa mambo hayaendi. Faida gani? Ndio maana Tatu anasema madhara ya mambo uliyoyaona kwamba yana faida. Ndio maana nikwambia shetani anaanza kwanza kuonesha faida, ila madhara yanakuwa yako nyuma. Okay, kuvaa suruali. Unaona kwamba nikivaa suruali ndio heshima. Umevaa suruali, mbona umeishia tu kutukanwa na kutongozwa mpaka na watoto? Kwa sababu asilimia kubwa pia kuvaa kuna mheshimisha mtu, ndio ujue. Unaweza ukawa ni kabinti kadogo, ukavaa kwa kujisitiri, ukatembea na wamama, utaonekana wewe ni mkubwa. Mimi mtoto wa mchungaji Mbarikiwa ambaye alikufa, nilikuwa nadhania ameshakuwa na miaka 16 ama 18. Kumbe amekufa yuko tu na miaka 12. Uvaji wake, uongeaji wake na dada zake akina Sifa, akina Betha na wengine aliyekuwa anatembea nao, akina Mode aliyekuwa anatembea nao, yule binti alionekana kwamba ni mkubwa, lakini mavazi alikuwa pia anavaa yalimuonesha kwamba ni mkubwa, tayari ana akili za kimama. Ila wewe mama mzima umevaa lisuruali, umevaa likinguo likimini, ndio maana unatongozwa mpaka na kijana wako. Kijana wako anakuona wewe ni mwenzake tu yani, ndio maana anakutongoza. Ndio maana unakuta wamama wengi ambao ni vimalaya vinavaa uhuni, alafu ukimsalimia shikamoo mama, Anakuambia nimekuzaa mimi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale manguo yanakuwa ni nguo ambazo za watu ambao hawajiheshimii. Ndio maana unatongozwa ovyo ovyo, mama mzima unatongozwa na vijana wadogo. Uvaaji unaovaa, hata kama wakati mwingine unavaa sketi ndefu, ni sketi ndefu ile ya kikahaba, kwa sababu ukivaa sketi ndefu imekushika makalio, we bado ni kahaba. Yesu asifiwe sana. Sasa basi, nataka kuongea madhara ya mambo unayodhani, yani unadhani kwamba yana faida. Wewe unadhani yana faida. Nikivaa suruali kuna faida Marekani, nikivaa kimini kuna faida, nikizini kuna faida, nikilewa kuna faida. Ila nataka nikuoneshe madhara yake ni hayo. Unajikosesha heshima, unajiingiza kwenye makesi yasiyokuwa ya muhimu, unakwenda kuiba, unataka upate faida ya haraka, unaenda kutafuta uchawi, unataka sijui vyovyote unavyojua wewe ujilinde pengine hiza, lakini kuna madhara. Nakwambia hivi, dhambi kama dhambi unapoitenda mwanzoni inakuonesha faida, ila dhambi haina faida. Imeshaandikwa kwenye Biblia, mshahara wa dhambi kabisa ni mauti. Na haufikii tu mauti, lazima upitie kwanza mateso. Ndio maana kwa wanaozinizini lazima ukimwi kwanza uwepo, magonjwa kadha wa kadha yawepo, magonjwa ya moyo, umeshazini, umeumizwa na watu kadhaa, kisukari hicho, presha hizo. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua hakuna umuhimu wowote kuendana na dunia inapoelekea. Wewe dunia itake kugeuka kutokana na wewe. Unajua kuna watu ambao waligeuza kauli ya mfalme. Ndio maana mimi sihubiri injili ambayo iko kwenye fashion. Mimi nitahubiri kile ambacho najua hiki kitakusaidia, hata kama ni kama ninakukwaza. Basi hii ni kipengele cha kwanza. Nimeweza kwa kusoma Warumi sura yake ya 12 mstari wa pili. Warumi sura yake ya 12 na mstari wa pili anasema, wala msifuate namna za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo sasa sisi kama sisi tunayofaa kuyatenda ni haya: tusifuate namna ya dunia hii. Yaani isiyo sababu umekuta Marekani wanavaa vimini na wewe uvae. Isiyo sababu unakuta Marekani wanawekanaga kuchade support na wewe uwekane. Isiyo sababu umekuta Marekani wanalewa sana na wewe ulewe. Isiyo sababu umekuta Marekani hawaheshimu wazazi na wewe uwe hivyo. Bali tufuate kuyatenda mapenzi ya Mungu, tukatafute utakatifu na kufanywa upya nia zetu, nia zetu zikamgeukie Mungu, tutafute utakatifu. Hayo ndio maendeleo ambayo Mungu angekutaka uwe nayo. Ni si sana. Kipengele cha kwanza niishie hapo. Kwa hiyo madhara ya kufuata namna ya dunia hii, dunia ina mwisho, na waliofuata namna ya dunia hii, angalia kina Michael Jackson, angalia kina Kanumba, angalia wengine wengi. Sikwambii mifano ya watu wa kale, nakwambia mifano ya hawa hawa tu ambao unawafahamu wewe, na hata huyo ndugu yako unayemjua ambaye pia alifuata namna dunia. Angalia alivyokwama, angalia alivyopauka, angalia sura ilivyo, angalia magonjwa yanavyomsumbua. Alifuata namna ya dunia, kwa sababu dunia, ukifuata dunia itakupa zawadi ya magonjwa. Ukifuata dunia itakupa zawadi ya vichapo ambavyo utakuja uamini. Somo linasema madhara ya mambo unayoyaona kwamba yana faida. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo nimeanza utangulizi pamoja na pointi ya kwanza. Tukipata neema tena takuja na part 2 ya somo hili. Ni somo endelevu la muda mrefu kama wiki nzima ama wiki mbili. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Nimemaliza kipengele cha kwanza cha madhara ya kufuata namna ya dunia hii. Mungu akusaidie, akupe nguvu ya kushinda na ya kutembea sawasawa na anavyotaka yeye, wala sio sawa na dunia inavyotaka. Amen.